Asante, tumeshatoka kuzungumza na shabiki wa Yanga na tumempata shabiki mwingine wa Yanga kama Trust TV. Tunaendelea na mahojiano na kufanya tathmini ya mchezo ya jana. Dada karibu, unajitambulisha ni nani?
Kwa jina naitwa Wema John.
Okay, Wema John. Wema John, shabiki wa timu ya Yanga. La, unauzungumzaje mchezo wa jana wa Yanga jinsi ulivyoutizama wewe?
Mchezo wa jana ni mzuri sana, tumecheza, tumejitahidi, ila sasa matokeo ndio hivyo. Matokeo yanapangwa kwa Mwenyezi Mungu.
Matokeo yanapangwa?
Kwa Mwenyezi Mungu tumecheza, tumejitahidi.
Sio. Unataka uniambie uwanjani hakuna matokeo mpaka muombe Mungu dada?
Lazima muombe Mungu unapoingia uwanjani.
Okay. Dada anathibitisha kabisa kwamba matokeo mazuri yanapewa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini okay, sawa, so kesi tuzungumzie tu kwamba kwa jinsi ulivyoona mchezo, mchezaji gani alikufurahisha sana jana?
Aziz Ki alicheza sana, kuna Mudathir alicheza sana, ajitahidi.
Aziz Ki Mudathir wanapewa kipaumbele, ndio waliokosha nyoyo jana na ukafurahi zaidi.
Hata mchezaji wa nani, kuna Maxi, kuna sema baadhi ya wachezaji, kuna Gaude nao walicheza sana.
Okay, yeye anasema wachezaji walimfurahisha sana. Tuone kitu kimoja. Aziz Ki goli lake limekataliwa. Je, ni goli kweli?
Lile ilikuwa goli halali. Basi sasa fanyaje?
Kama wewe shabiki unaichukuaje na unasema kitu gani?
Mimi nilifurahi ilivyofunga, lakini nilivyokataliwa nikajisikia vibaya.
Ilipokataliwa alisikia vibaya. Una nini cha kuambia wachezaji?
Tuwe na subira. Japo tumetolewa, ila tuwe na subira kwa timu zilizobaki ligi kuu.
Kwenye kikosi chako cha Yanga unaamini kukosekana kwa Pacome, Yao Kouassi pamoja na Khalid Aucho kwamba wamesababisha matokeo kuwa magumu?
Hapana, sema tu labda ni wachezaji. Mbona walijitahidi sana kucheza kama Dar walicheza, wameenda huko walitoa sare sare, wamecheza, wamejitahidi walipofikia.
Hebu tuzungumze na viongozi. Wakati kabla hatujaenda kucheza na Mamelodi Sundowns walikuwa wamesha kuwekea imani kwamba Pacome yuko ndani, Yao Kouassi yuko ndani, Aucho Khalid yuko ndani. Vipi ulivyokuta hawajaonekana ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya.
Na baada ya hapo uliona vipi juu ya mchezo?
Nilikuwa na kwamba tunaweza tukashinda au tusishindwe. Maana michezo, matokeo ni matokeo tu. Kuna kukubali, kuna kukataliwa. Kwa hiyo mchezo ni mchezo tu.
Okay, asante dada, lakini tuone wewe kwenye mawazo yako kama shabiki unaweza kuwapa mawazo gani viongozi kwa maana ya mchezo ulioona, unawapa mawazo gani? Unawaambia nini viongozi wako?
Viongozi wangu mimi niseme tu hongera zao kwa walipofikia, maana hakuna timu zingine zilivyofikia kama pale.
Hongera kwa kazi ya viongozi nzuri, kwa maana Engineer Hersi na wachezaji kwa ujumla.
Na wachezaji.
Unatamani kwenye kikosi chako kuna kuongeza wachezaji au kati ya mastreka unatamani striker gani aweze kuingia kwenye kikosi chako? Awe Mayele au Dube, unatamani nani aje kwenye kikosi chako?
Aje Dube tu, Mayele hapana, maana yani viwango. Maana alivyotoka Yanga alikuwa na kiwango. Akienda huko akija tena Yanga kiwango kitakuwa kimepotea. Aje Dube tu.
Kwa nini unasema Dube? Na Dube si ametoka Azam?
Kwa sababu tumeona jinsi alivyo, aje Dube tu. Kwa sababu atacheza tofauti na Mayele.
Aje Dube.
Mayele mimi simkubali, aje Dube.
Unaamini Dube akiwa kati pale, maana yake tafsiri yake kama shabiki unataka Joseph Gede aweze kutolewa, viongozi wa Yanga wamwache na akamchukua Dube.
Aingie Dube tu. Yule atoke. Kwa sababu hanifurahishi jinsi anavyocheza.
Kama Trust TV tunaripoti moja kwa moja kutoka Njombe Mwangama. Dada yetu hapa anaeleza kabisa hisia zake kwamba anamtamani Dube awe ndani ya kikosi. Tuseme kitu kimoja dada yetu, kwa muda ambao tutakuhitaji tutazungumza na wewe na tutashukuru kwa muda wako kwa kutusikiliza.
Asante.
Asante.